Mahakama ya wilaya iliyopo Mwanakwerekwe Zanzibar imetoa hukumu ya adhabu kwa mshtakiwa Maulid Hussein Abdallah almaarufu kama Mauzinde ya kwenda kutumikia kifungo cha miezi miwili jela kutokana na makosa mawili aliyoyafanya mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 2015. Kosa la kwanza la mshtakiwa huyo ambalo alilifanya mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 2015 ni kosa la kuharibu Honda yenye namba za usajili Z452 FM ya ndugu Valentin Lazaro Tembe kwa kuipiga mawe maeneo ya hoteli ya Bwawani na kusababisha hasara ya shilingi 385,000 kwa makisio, kosa ambalo linaenda kinyume na sheria ya kifungu namba 331 mabano 1 sheria namba 6 ya mwaka 2014 sheria ya kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai. Shtaka hilo lilisomwa na Koplo Mohamed mbele ya hakimu Suleiman J. Chazadi katika mahakama ya mwanzo ya Mwanakwerekwe Unguja mjini Zanzibar mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 2015, ambapo kesi hiyo ndio ilipoanza kusikilizwa. Kosa la pili ni shambulio la mwili bila halali kwa makusudi kabisa kwa ndugu Valentin Lazaro Tembe, shambulio ambalo lilisababisha maumivu makali ya mwili alilolitekeleza siku hiyo hiyo ya tarehe 15 mwezi wa 4 2015, kosa linalokwenda kinyume na sheria kifungu namba 247 sheria namba 6 ya mwaka 2014. Shtaka hilo lilisomwa na Sergeant Hassan mbele ya hakimu Suleiman J. Chazadi katika mahakama ya mwanzo ya Mwanakwerekwe mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 2015, ambapo pia kesi hiyo ndipo ilipoanza kusikilizwa ikiwa na jumla ya mashahidi watano. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 2016 hukumu ya kesi hizo zilitolewa na hakimu Suleiman J. Chazadi chini ya kifungu namba 210 mabano 1 mabano 2 sheria namba 7 ya mwaka 2014 CPA, ambayo inaruhusu kutolewa kwa hukumu hata kama mshtakiwa hatokuwepo mahakamani. Non-appearance of parties after a judgment. Adhabu hiyo ilitolewa ambayo ni ya kwenda chuo cha mafunzo kwa miezi miwili kila kosa moja kwa mshtakiwa Maulid Hussein Abdallah almaarufu kama Mauzinde. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 9 2019 ndiyo tarehe ambayo mshtakiwa huyo alipokamatwa na kupelekwa mahakamani ili kutumikia adhabu yake hiyo, badala ya kufika mahakamani akiwa katika mwendelezo wa kesi nyingine zinazomkabili. Hukumu hiyo kutokana na kwenda sambamba na adhabu zote mbili, mshtakiwa ametakiwa kutumikia chuo cha mafunzo miezi miwili badala ya miezi minne kama makosa yalivyoelekeza. Tuandikie maoni yako kupitia komenti hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.